Padri Michael Beno Kikudo, paroko wa Kanisa Katoliki la Mtakatifu John Bosco Kibaha, amelaani tukio la kuvamiwa na kujeruhiwa watawa watatu pamoja na kuibwa kwa kikombe cha Ekaristi, tukio linalodaiwa kufanywa na vijana 12. Uhalifu huo umefanyika usiku wa kuamkia jana kwenye nyumba ya watawa wa shirika la Betania kutoka India. Zaidi na Mariam Songoro.
Padri Beno Kikudo amewaambia waandishi wa habari kuwa jambo hilo ni linasikitisha sana, haswa kitendo cha kuiba sporium Ekaristi Takatifu.
Kwa kadri ya mazungumzo ya awali, walikuwa vijana karibu 12, na kati yao mmoja alikuwa msichana ambaye alikuwa anawaelekeza wapi pa kuingia na wapi pa kufungua. Tukio lilifanyika kweli, milango ilivunjwa, mlango wa mbele ulivunjwa kutumia tofali na mlango wa kati nao ulisukumwa. Na basi katika vyumba vile walikuwepo masista watatu, walibomoa kila chumba, na sista moja alikuwa analeta resistance kidogo, alikuwa anataka kuzuia, alichomwa na kitu kenye ncha kali hapa jichoni. Lakini kitu ambacho hakikuwa kizuri, waliingia katika kanisa ambapo masista wanasali, ambapo kama siku nne zilizopita padri alifanya misa na kuachia Ekaristi Takatifu. Na sisi Wakristo wa Kanisa Katoliki tunafahamu tunaposema Ekaristi Takatifu ni kitu cha thamani sana. Walivunja ile tabernakulo wakaitupa chini na wakachukua kikombe kile kinachoitwa ciborium pamoja na Ekaristi wakaondoka nayo.
Kijiji cha Vikuge kipo wilaya ya Kibaha mkoani Pwani, ambapo Azam TV imefika hadi eneo la tukio ili kujionea hali ilivyo. Tokea Kongowe hadi Vikuge kuna umbali wa zaidi ya kilomita 10. Hata kupata huduma kwake ama msaada ni ngumu kusaidiwa kwa haraka. Bado Azam TV pia iliendelea kutafuta na kufahamu hali za watawa hao na kufika hadi kwenye hospitali ya rufaa ya wilaya Tumbi na kuzungumza na mganga mkuu wa Tumbi, Dr. Edward Wai.
Ni kweli kulikuwa na dalili za wao kuumizwa maeneo mbalimbali ya mwili, na pamoja na kuwatibia na kuondoka, lakini bado tunaendelea na kuwafanyia uchunguzi ikiwa ni pamoja na vipimo, na pia tunaendelea kuwapatia matibabu wakitokea nyumbani.
Mariam Songoro, Azam News, Kibaha, Pwani.